Technical.
Thank you. Happy to be here once again. And I come with a new team, Berkane, and we are going to prepare our game and to do our best to get the best result tomorrow. Just that.
Questions? Yes.
Mr. Ibenge, you lost the two matches consecutive here at Benjamin Mkapa when you were a coach at AS Vita.
Yes.
Now, with a new team, but same opponent, same venue. How do you feel it will be tomorrow?
Oh, I want to do my best to have the best result as possible. We lost 2 times with Vita Club here, but I think it's a new game, not the same players, even if we are going against the same opponent. So tomorrow it will be another game, and we hope to make better than the other time.
Another question? Yes. Ladies?
Thank you, Coach. Actually, we want to know the whole preparation about tomorrow match.
You want to know?
The whole preparation.
The whole preparation?
Yes.
Oh, all preparation, what do you mean by that?
I mean the preparation, how did you prepare you and your team against Simba tomorrow?
The system.
We are working, we watch video. We know the play. We play the first game at home. We know some player of Simba, and we watch 2 games after that in championship against Dodoma and Bishama, I think. Yeah, we watch, and we are going to do our best because we know that it's a good team with the good players, and we have to be just better than them. That's what we want, because most of all, we want to be qualified. So we have to be first or second in our group. For the moment, we are first, and after this game, we want to stay first.
Last question. Rama?
Mr. Ibenge, you are coming back here at Benjamin Mkapa Stadium with different team, but the weather between Morocco and Tanzania are so different.
Yes?
Do you think the weather of Tanzania will affect your team performance tomorrow?
I think it's fair. In football, what I like is to be fair. We played in Morocco with Morocco's conditions. The time was wet, it was raining, and it was an advantage for us. Now we are in Tanzania, we have to play with the condition of Simba. So we don't have to complain. We just have to be adapted and to do our best. And it's like that. When you are home, we play in best way in your condition, and when you are away, we play in the condition of your opponent. So never mind, tomorrow it will be hot. We have to be adapted and to have the good result.
Thanks, coach. Exchange seats with Fiston.
Okay.
Yes, welcome, Fiston, on behalf of players. How ready are you for the game?
Yeah, thank you. And what I can say is we are well prepared, and we know that Simba is a good team, but also we are a good team. So we just want to do our best and make sure that we win so that we can stay first in our group. You understand? So that is it.
Questions?
Fiston, najua unajua Kiswahili, naomba nijibu kwa Kiswahili.
Yeah, Kiswahili inaongea. Yeah.
Umekuja mara nyingine kwenye uwanja ambao tunaweza kusema umeuzoea.
Ndio.
Labda pressure yako ikoje kwenye kucheza kwako binafsi, mwalimu akikupatia nafasi, na pia pressure ya wachezaji wenzako iko vipi?
Kwa upande wangu mimi ni kwamba kwanza nacheza na timu ambayo nawafahamu na uwanja ambao naufahamu vile vile. Mimi pressure ambayo ipo kwangu ni kwamba nikipewa nafasi ni kuitumia vizuri na kuonesha kwa sababu gani Berkane imenisign, kwa sababu gani nimeenda Morocco, kwa sababu gani Berkane imetaka nijiunge na timu yao, kwamba ninastahili na ninafaa, na nina mchango mkubwa kwenye timu. So ndo kitu ambacho upande wangu mimi naweza kusema. Kwa upande wa timu nzima ni kwamba pressure iliyopo ni kwamba kuna two last games ambayo tulicheza hatujafanya vizuri kivile, ni kwamba tumepoteza. Kwa hiyo hii game ni lazima sisi kuweza kushinda ili kwa sababu baada ya hapa tunaenda tunaenda Niger. Kwa hiyo lazima tufanye vizuri hapa ili itupatie ile motivation ya kuweza kuwin hata game nyingine nani inayokuja. So ndio hivyo tu.
Another question? Yes, please.
Fiston, kuna maneno ambayo yanatembea na inawezekana ikawa ni utani kwenye mitandao ya kijamii ulizungumza baada ya mchezo uliopita. Huoni yanaweza
That is not for this press conference, please. Another question? That is for social media. Yes.
Fiston, unakuja kucheza mechi na Simba ikiwa kuna majanti wameshakuja katika uwanja huu wamepoteza michezo hiyo.
Ndio.
Kwani kama wewe mchezaji ambaye unawafahamu Simba, ni nini wanaambia wachezaji wenzako kuhusiana na Simba na wanakuja katika uwanja wa nyumbani, na ikiwa kuna timu kubwa zishaipoteza alama tatu hapa nyumbani?
Ya, ni kwamba kitu ambacho naweza nawaambia wachezaji wenzangu ni kwamba ni kwanza tusikubali ku concede nani bao, umeona? Tunajua kwamba haitakuwa rahisi kwa hapa Tanzania na kama ilivyo historia ya Simba kwa hapa nani kwa Mkapa inakuwa ni ngumu kuweza kupoteza mchezo. Kwa mimi nawaambia kwamba tujitahidi tu tusiweze concede goal. Kusema kwamba tusipofunga wao pia wasifunge, at least iwe draw kuliko kupoteza mchezo, kwa sababu haitokuwa rahisi kama tulivyowaona Morocco, itakuwa ni game ambayo sio ya kitoto. Ukiangalia historia ya club zingine ambazo mfano tu mwaka jana Kaizer Chiefs waliwin 4-0, lakini walipokuja hapa so nilikuwa najaribu kuandaa ni mentally wajue kwamba haitokuwa rahisi. Sio ile Simba tuliona Morocco ndo tutaona hapa. Kutakuwa na mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tuwe very strong kisaikolojia na hata nani kimwili tuwe fiti zaidi. Yeah, na ukabiliana vile vile na hali ya hewa kwamba haitokuwa rahisi. Ndio.
Last question. Yes, lady.
Sawa. Fiston, kwanza karibu tena. Wewe sio mgeni hapa.
Ndio.
Ndio. Lakini nataka kujua baada ya kufika hapa morali ikoje kwa wachezaji wa Berkane kuhusiana na mechi ya kesho?
Yeah, morali iko vizuri pamoja na mchoko, lakini tulipata muda wa kuweza kupumzika na hamna mambo mengi ya kucomplain. Ni kwamba tupo vizuri, tunasubiri tu siku ya kesho ifike, alafu nani matokeo tutayaona baadaye hiyo kesho hiyo, lakini hamna chochote cha kuweza complain, tuko vizuri. Kama mchoko tumepumzika vya kutosha, so hakuna nani yoyote ile.
Okay, that is the end of our press conference. And now.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!